Bwana, nimekutana na shabiki wa Simba Sports Club Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi, mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bora wa afya. Niko salama, niko good, niko vyema zaidi. Ya.
Bwana, wananchi wamekodi ndege kuwabeba mashabiki kuelekea Rwanda kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Umeipata hiyo?
Nimeipata kwamba baada ya kutokea bosi mmoja Kibopa amejitolea mabasi 6 ili kupeleka mashabiki na wanachama kule Rwanda, na pia nasikia imetokea tena mwingine Kibopa mwingine kaamua kujitolea ndege ya Tanzania ili kuwapeleka Rwanda ili kuongeza vibe, ili mradi wakaweze kupata matokeo, wapate historia, waingie kwenye historia ambayo hajai kuingia kwa muda mrefu. Toka 98 mfumo makundi uanze, hawajui makundi ya klabu bingwa. Kwa hiyo waliambiwa ilimilikiwa na msimu mzima hawajacheza ligi iliyoisha. Kwa hiyo inawezekana wanaweza wakaenda wakapindua meza wakafanikiwa nao kuingia makundi. Kwa hiyo wanataka vibe la kutosha ili mradi waingie makundi.
Bwana, nauli wanalipa mashabiki, hawajalipiwa bwana.
Sio kweli. Hata hiyo magari 6 wenyewe wametangaza kwamba wamelipa klabu magari hayo, wanachama wamechangia hela, wamelipa kuelekea huko, lakini taarifa sisi tulizokuwa nazo za ndani kwamba kuna Kibopa amejitolea free boat. Ina maana kama mtu kalipia basi huyo maana hela yake imepigwa, lakini hakuna alolipia. Hiyo ni mwamba mmoja kajitolea kalipia, na sio dhambi mtu kulipia. Sababu mtu sana anatolea kwa furaha yake, bwana niwapeleke mashabiki wangu wakaifuatilie timu yao, hakuna mabaya. Lakini viongozi walikuwa msimame, mseme ukweli kwamba tumechangiwa na Kibopa wetu fulani ili kupeleka mashabiki wetu na wanachama kwenda kufuatilia timu yao. Lakini usije ukasema kwamba wamechanga mashabiki, sio kweli. Wanashindwa kununua jezi 40,000 wakatoa 150,000 kwenye Costa. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mashabiki wanasema wamelipa bwana.
Awalipe wapi? Asi maneno, yani wao siku zote hawapendi ukweli, wao wanapenda kona kona. Na kona kona huwezi kufika. Unaambiwa siku zote uongo una mwisho, lakini ukweli hauna mwisho mpaka unaondoka duniani. Kwa hiyo sisi tutasimama kwenye ukweli, wao wasimame kwenye uongo, sisi wakajaze uwanja Rwanda ili wakapate matokeo. Lengo letu wakafanye vizuri ili kuipambania hili taifa, wasikae tu kujipendekeza kwamba na sisi tumo kwa maneno, wawemo kwa vitendo. Ndio dhamira yetu sisi.
Simba vipi, mmejaza basi mbili mpaka sasa?
Ya, sisi tumejaza basi mbili Yutom. Sisi hatuwezi tukaenda na Costa.
Nani anaenda na Costa bwana?
Kwani hao hizo gari 6 walizoambiwa zimejaa wameongeza tena nyingine mbili, gari gani? Si Costa.
Hizo si ni basi kubwa?
Basi wapi? Basi ni moja tu la wachezaji lile ndo litabeba nini? Au abiria moja tu, baki yote ni Costa. Sasa unasema basi vi Costa. Costa sasa unaenda na ice tu.
Mnandi basi zile.
Mimi si ndo nakwambia basi wapi bwana vi Costa.
Alafu sasa hivi wameagiza ndege sasa. Baada ya ardhini wanapanda angani sasa dola 900 wanafika Rwanda.
Hilo ni jambo la kawaida. Wewe unafikiri timu itaondoka kwa basi? Unavyofikiria wewe timu itaondoka kwa basi?
Timu inaondoka na ndege.
Sasa timu lazima iondoke na ndege. Hiyo timu inaondoka na ndege ndio inaondoka na baadhi ya mashabiki kwenye hiyo ndege.
Vipi Simba, mwezi mkachukua ndege pale?
Simba ndege wachezaji wanaondoka kwa ndege, lakini kwa mashabiki wanaondoka kwa mabasi. Kwani mbali hapo? Tunaondoka kwa mabasi, kwani sisi tuna shida gani? Sisi tunatumia pesa zetu kwa malengo, hatutumii pesa zetu bila malengo. Sawa eh? Unaweza ukawa unajitolea tu pesa zako kumfaidisha fulani kwenye sherehe yake, afu mwisho wa siku ikawa haina thamani. Sasa bora utumie kwenye mambo yako mengine. Sisi hatuwezi kutumia pesa zetu hivyo.
Kwa hiyo unakana kabisa mashabiki wa Yanga wamelipiwa.
Yeah. Wamelipiwa na hao watu wa kulipiwa, si nimekwambia watoto yatima. Watoto yatima lazima wasaidiwe. Tena katika hiyo hela hiyo ya hayo mabasi, kuna Kibopa wa Simba naye kachangia mabasi mbili ili kuwasafirisha ndugu zetu.
Yaani? Yaani?
Kuna Kibopa wa Simba kachangia basi mbili.
Za Yanga. Kwa nini asichangie Simba?
Hao si watoto yatima, Simba hela wanazo. Hao watoto yatima lazima wasaidiwe. Simba unawasaidia vipi wakati hela wanazo? Kama watu tiketi ya shilingi 5,000 wamenunua 30,000 mpaka 40,000, wanashindwaje sasa kwenda Zambia? Wao hapo 150,000, lakini lazima tuwasaidie. Lakini sisi kule ni 200,000 kwa basi go and return, lakini watu wametoa na wanaenda. Yeah.
I say umelisikia hizi za mchezaji bora wa mwezi Maximilian Max Nzengeli.
Wache wampe, si mchezaji bora mechi mwezi mechi mbili. Mechi mbili mwezi mzima, mechi tuliocheza mbili. Acha apewe, haina shida.
Umemkubali kwamba ana kiwango?
Hana kiwango hicho. Wao si wamekaa wameangalia tathmini zao. Wameona anafaa, lazima wampe, kwani tunatoa sisi? Wanaotoa wao wanajua. Mimi niseme kwamba sitaki kuwasemea sana. Wanavyofahamu wao basi iwe hivyo tu. Hata kama wanaamua kukupata wewe wanakupa.
Hivi Mnandi, tukimchukua Max Nzengeli pale Simba unamlinganisha na nani bana?
Sasa huyo mchezaji unaweza kumfananisha na mchezaji wa thamani kubwa? Mchezaji wa 200,000 ukaenda kumfananisha na mchezaji wa milioni 30 kweli? Wapi na wapi?
Lakini kashinda bwana.
Kushinda kashinda nini? Kashinda na njaa, kashinda nini? Mimi sijaelewa hapa.
Tuzo ya mchezaji bora.
Sawa, sikapewa. Na hao wenye kamati wanaosimamia hizo tuzo. Sawa. Hawana shida, wampe.
Vipi Gamondi? Gamondi kocha bora wa mwezi.
Sawa, kocha bora kwenye mechi mbili haina shida, pewe. Timu yake sipo kileleni, hata kama ungekuwa wewe tungekupa. Tunaweza kupinga hilo? Timu yako iko kileleni, tunawezaje kukupa kocha bora? Ndani ya mechi mbili umefunga goli 10. Lazima tukupe.
Hivi ukimchukua Gamondi na Robertinho nani bora?
Gamondi na Robertinho. Yaani ndio maana nimekwambia hapa, yani siku zote pumba na mchele ni vitu viwili tofauti. Ukizungumzia pumba itabaki kuwa pumba na mchele itabaki kuwa mchele. Umeona? Hawezi kulingana hivyo vitu hata siku moja. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha Gamondi ili Chimondi ukamfananisha na Robertinho, ni vitu viwili tofauti. Sawa? Hao ni watu wawili tofauti. Richmond atabaki kuwa Richmond, sawa? Na Robertinho atabaki kuwa Robertinho. Robertinho anaongoza kikosi bora ukanda wa Afrika Mashariki. Alafu Richmond anaongoza kikosi cha under 20. Sawa? Kwa Tanzania. Sijui unanielewa? Hawa ni watu wawili tofauti, kwa hiyo usiweke kwenye mzani mmoja. Kwa hiyo mpaka hapo majibu utakuwa ushapata bora nani.
Bora nani bwana?
Si tayari nishakutofautisha. Richmond anaongoza kikosi cha under 20 Tanzania. Alafu Robertinho anaongoza kikosi bora, sawa, Afrika Mashariki, sio Tanzania tu. Sasa hao ni watu wawili tofauti. Huwezi kuwafananisha hata siku moja. Yeah.
Vipi bwana, semaji la CAF naona natamba kweli kweli kwamba msimu huu lazima mtinge fainali kwa kikosi mlicho nacho. Vipi unaona Simba kwa hii Simba ambayo iliyopo sasa hivi inaweza kutinga?
Ndio dhamira yetu, sio kwamba tunaweza. Yaani unaambiwa siku zote huwezi kupiga hesabu kesho nitapata 200,000 na kati hata 100 mfukoni una. Sawa, wakati unapiga hesabu kesho nitapata 200,000 tayari mfukoni kwako una laki au una laki na nusu. Kuna bidhaa utaenda kuichukua unapiga hesabu nitapata faida ya 200,000. Sasa wewe hata 100 una, unapiga hesabu kesho utapata 200,000 ya kupe nani? Yaani uje kuomba sadaka kila siku tutakupa hela. Sio tutakupa 2,000 kesho tutakwambia hatuna hela. Kwa hiyo huwezi kupata 200,000 kimfumo hiyo.
Uwezi.
Lakini sisi tumejiandaa kuelekea huko. Kwa hiyo tuna haki ya kutamba. Tunajivunia kikosi tulichokuwa nacho. Tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wenye uwezo wa kutosha na tunaamini wataitumikia jezi ya Simba kwa jasho na damu. Tutafanikiwa malengo yetu msimu huu.
Bwana Aubin Kramo ameandamwa na majeraha sana, vipi?
Hiyo ni hali ya kawaida kwa mwanadamu, kwa sababu hao waliokuwa wanacheza nao nadhani ndio wamemsababishia majeraha kwa muda huu. Sawa, sababu wamecheza na Matenganyasi. Sasa Matenganyasi kanuni yake anataka sifa. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye kwa sababu kataka kukuza kiwango chake kionekane Watanzania wakitambue. Nadhani ndio wao wamepelekea kumkanyaga na kumuumiza. Sababu wamecheza mechi za kirafiki hapa. Hizo ndio zilizopelekea kuumia na kaumia kwenye mechi hii ya mwisho ya juzi hapa. Walocheza na hiyo ngome, sijui ngome.
Vipi hamna wasiwasi kuumia kwa Kramo?
Hatuna na wasiwasi kwa sababu Kramo toka amekuja bado hajapata nafasi ya kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo bado mimi sina wasiwasi, wachezaji bado wapo na ndio maana tumemwambia tumesajili wachezaji wengi, kikosi kikubwa cha mashindano makubwa. Kwa hiyo hatuna shaka na kwenye hilo. Ndio maana kusajili kikosi kikubwa. Yeah.
Baada ya michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika mtakwenda Super League dhidi ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri.
Yeah.
Kwa Mkapa hatoki mtu au imebadilika?
Haiwezi kubadilika. Sio leo wala kesho na wala vizazi vijavyo. Simba wanapokuwa hapa huwa wanajua kuutumia uwanja wao wa nyumbani. Ikitokea emergency tumefungwa, kila mtu anashangaa Simba imekuwaje amefungwa au ametoa sare imekuwaje, sababu sisi tunajua vizuri kutumia uwanja Benjamin Mkapa. Yeah.
Vipi kule mkenda wa Misri? Mtatoka?
Kwa Misri ule mpira kwa nini tusitoke kama tuliweza kwenda hapo wapi Morocco na tulifanikiwa sasa kwenda kufungwa goli moja kulevo scoreboard ile kuwa 1-1 na kwenda kwenye mikwaju ya penalty.
Kwa kikosi mlicho nacho?
Tunashindwaje kwenda Misri tukashindwa kutoka?
Kwa hiyo
Kikubwa kwamba uhakika upo, kikubwa sisi timu yetu ipambane, wajue kwamba wamekuja Simba kuipambania Simba na Simba wanahitaji kitu gani. Nadhani wachezaji wote wanatambua kwamba Simba ni kitu gani wanakihitaji na ndio maana tumeenda kuwasajili. Kwa hilo wanalijua vizuri. Kwa hiyo kikubwa mimi nawaomba wachezaji wapambane kwa jasho na damu kujua sisi nini tunakihitaji. Hicho ndio kitu kikubwa. Lakini swala la kupata matokeo Misri ni sawa sawa kumsukuma mgonjwa tu.
ni sawa sana kumsukuma Al Ahly.
Mgonjwa. Ya sana mimi nakwambia. Yaani mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa watu wanayatumia. Oloya ilipigwa goli 7 Benjamin Mkapa. Hakuna alotarajia kama Oloya angefungwa goli 7. Wakati kule kwao walitufunga. Lakini kaja hapa kapigwa goli 7. Kwa hiyo kuonyesha kwamba alikuja hapa bila nidhamu ya kutuheshimu. Na ndio maana tulimpiga goli 7. Ila angetuheshimu tusingemfunga goli 7. Yaani mpira uko hivyo. Yeah.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.